Sababu na mimi mfanyabiashara kama ninyi, nafikiri mnafahamu hizi kazi za siasa zinakuwaga na ukomo, afu maisha mengine lazima yaendelee.
Naibu Waziri wa Habari Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi amesisitiza upendo wa dhati kwa wajumbe wa kundi sogozi, yani WhatsApp group maarufu kwa jina la Wanawake na Maono ama Wanawake na Malengo lililopo jijini Mbeya, kwa kimombo wanaita Women with Target.
Mimi naomba nisisitize upendo. Tusihukumiane. Sawa jamani? Tusihukumiane, hakuna aliye mkamilifu. Tumekuja hapa kufungua ukurasa mpya, tumaanishe, tupende kujifunza vitu vipya, inawezekana. Haiwezekani sote tuwe wabunge, si ndio eh? Ubunge ni nafasi finyu sana. Ni neema ya Mungu ikidondokea, ikiwa ni wakati wako basi huwa inafika. Haiwezekani wote tuwe mawaziri, si ndio? Haiwezekani wote sijui tuwe viongozi wa Women with Target, si ndio? Hawa Mungu aliowapa uongozi tuwaheshimu, tuwathamini, tuwasikilize ili twende mbele vizuri. Kwa hiyo zile nafasi ambazo tunaweza tukafanya kwa wingi, dada Doris anapika, mimi pia ninapika, lakini hajawahi kuninyoshea kidole. Lakini unakuta kwamba mwingine ana saluni na mimi na saluni, wala hakuna shida. Nasra ananionyesha njia, fungua sauna, mashine ni hizi. Weka mashine ya kufanya masaji, hebu weka mashine hii, hata mimi ninayo, njoo uone nilivyofunga. Jamani tu. Kwa kweli ukilitazama na kusoma zile comments kwenye group unajiona kwamba hawa ni wanawake ambao ndio Dr. Samia anawahitaji katika karne anayoiongoza. Kwa sababu tunaongozwa na mwanamama mwenye targets nyingi ambazo zimenyooka, hakuna makando kando. Kwa hiyo na sisi ambao tunataka kupigana na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio ya target za Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukasema tukutane tuweze kuongea.
Mwenyekiti wa kundi hili la uchumi kwa wanawake Bi Doris Simon Luvanda, karibu.
Kwa sababu katika grupu hili tuna watu wenye hofu ya Mungu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa mtu fulani hivi, ukikaa na mtu mwema atakuambukiza na wewe uwe mtu mwema. Na pia lengo letu tulitamani tuwe wanawake wa mfano wa kuigwa, tuwe wanawake tutakaotengeneza kizazi bora na chenye mfano. Tuwe na lugha nzuri rafiki kwenye grupu na nje ya grupu. Muone mwenzio bora kuliko wewe. Penda kuwa msikivu, mwenye bidii, maarifa na ubunifu. Napenda pia nimtambulishe mwanamke na nusu, simba jike, Nasra Watson Haonga. Ni muasisi. Kuna watu mmeingia mlikuta hiki chama tumeshaanza. Kuna mbeba maono wetu mwanamke, hana roho ya choyo. Ukijua kumtumia Nasra utafika mbali. Ukimtazama Nasra kwa jicho la wivu hutomwelewa, ila ukimtazama kwa jicho la upendo utafika mbali. Binafsi nimepata faida, yaani mtazame mwanamke kwa jicho zuri utafika mbali. Tunashukuru Nasra, tumepata vingi kupitia Woman with Target. Tumefika mbali. Kuna watu wamefika ng'ambo kutokana na hili grupu. Wanawake tubadilishane namba. Yaani hili grupu kuna watu wameacha umaskini, wamekuwa matajiri kupitia Woman. Nawapenda sana wanawake.
Bi Kibasa ndiye mwasisi wa jina la Women with Target. Huyu hapa.
Kina mama, chochote cha mafanikio shetani huwa anapiga sana kupitia wanawake. Shetani akitaka kufanikiwa, yani kwanza shetani anajua wanawake wakiungana ni ishu nyingine, hata yeye mwenyewe kichwa kinamuuma. Kwa hiyo ili kudidimiza yale ambayo wanawake wamepanga, huwa analeta fitina ndani ya wanawake. Naomba hayo ndani ya grupu wetu tusiruhusu yakatokea. Ndani ya grupu letu tuwe watu wa kusimamia haki, upendo, amani na mshikamano bila kujali hali ya mtu.
Katika hafla hii ambayo ni kikao cha kwanza cha kufahamiana wanakundi hawa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi anagawa mitaji kwa wahitaji wanawake wa jijini Mbeya. Mary Prisca Mahundi ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, ambaye anawakilisha wanawake wote wa mkoa wa Mbeya bila kujali itikadi ya vyama vya siasa. Jina langu ni Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.